Okay, tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wetu ni mwema. Tumekuwa na ujumbe mzuri ambao unasema vifungo vya ufalme wa giza kupitia ndoto au kwa njia ya ndoto. Amen. Na leo tunapiga hatua ikiwa ni sehemu ya tatu katika mwendelezo. Tunaendelea kujifunza. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Nikueleze kwamba kwenye hii dunia mtu yoyote aliyeshinda, viko vitu ambavyo vimepelekea huyu mtu aitwe mshindi ama ashinde. Elia, punguza kidogo sauti hiyo. Moja kati ya nguvu kubwa inaweza kumsaidia mtu kushinda kwenye maeneo yoyote ni kuwa na maarifa. Na ndio maana dunia leo inawezekana mtu akapata ajira, lakini inawezekana hakuwahi kupita shule, lakini anakuwa na maarifa ya kitu fulani tu. Basi hayo maarifa yanamsaidia yeye apate nafasi ile ama awe kwenye kuchaguliwa kusimamia jambo fulani. Ingawa hana shule, lakini ana ujuzi. Ujuzi ni maarifa yanamfanya awe na kipaumbele cha kuweza kupewa ile nafasi ama kuwa miongoni mwa watu ambao watachaguliwa kutokana na hicho ambacho kiko mbele yao ama wanatakiwa kupewa. Kwa hivyo hivyo pia Mungu anatutaka sisi tuweze kuwa na maarifa. Maarifa haya yatakusaidia wewe. Leo unavyoishi kuna vitu ambavyo umefanikiwa, kufanikiwa kwako kumetokana na maarifa ulionayo. Sasa neno la Mungu neno la Mungu limejaza maarifa mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana tunapokuja kanisani utafundishwa leo jambo fulani, kesho utafundishwa jambo fulani, kwa sababu haya yote yamelenga kumpatia mwanadamu maarifa. Sasa tunapojifunza vifungo vya ufalme wa giza kwa njia ya ndoto, manake ndoto kwenye Biblia imo kabisa, ama zimo ndoto. Kuna watu walioota ndoto na wakasumbuka kupata tafasiri, lakini walipopata tafasiri zilisaidia maisha yao ama ziliwavusha, kwa sababu ndoto pia ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na wanadamu. Sasa leo pia nitakupa maana nyingine. Kila nitakapokuwa nasimama naweza pia nikaja na maana nyingine ya ndoto, so wewe unajazia tu hapo. Bwana pesa sana. Tuangalie maana ya ndoto, lakini pia itakuwa manufaa kwako wewe ambaye umefika leo. Ndoto ni mawasiliano binafsi kati ya ulimwengu wa roho. Ndoto ni mawasiliano binafsi katika ulimwengu wa roho kati ya mwanadamu na Mungu. Ndoto ni mawasiliano binafsi katika ulimwengu wa roho kati ya mwanadamu na Mungu. Ni mawasiliano binafsi katika ulimwengu wa roho kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa wewe umeshajifunza, kwa wewe ambao tumeanza pamoja, umekwisha elewa kwamba kumbe kuna mtu ambaye anaweza akawa hajaokoka lakini bado Mungu anaweza akazungumza naye kwa njia ya ndoto. Lakini pia kuna mtu ambaye ameokoka na akawa na ukomavu, Mungu pia anamtumia kuzungumza naye kwa njia ya ndoto. Lakini pia mtu ambaye aidha ameokoka hajawa na ukomavu, bado pia Mungu anaweza akazungumza naye. Kwa hiyo tunapozungumza ndoto ni mawasiliano binafsi kati ya ulimwengu wa, ni mawasiliano binafsi katika ulimwengu wa roho kati ya mwanadamu na Mungu. Ni mawasiliano binafsi katika ulimwengu wa roho kati ya mwanadamu na Mungu. Zinakuwepo pande mbili zinazowasiliana. Kwa hiyo haya mawasiliano yanakuwa siri kwa sababu ni kati ya mwanadamu na Mungu, ila katika ulimwengu ambao usiojulikana. Unaweza ukawa umelala na mke wako, wewe ukaota ndoto, lakini asijue kama umeota ndoto, na ile ndoto ikawa ina maelekezo kabisa, ila mmelala wote, lakini wewe unaota ndoto. Ili ajue, labda umwambie kwamba bana wife, we nimeota ndoto bwana. Lakini usipomwambia hawezi jua kama umeota ndoto, kwa sababu ni kitu binafsi kati ya mtu na Mungu. Bwana pesa sana. Kati ya mtu na Mungu.
Ambayo hata adui yako hawezi akajua, mtu uliye karibu naye hawezi akajua, labda umwambie ndoto yako. Haleluya. Labda umwambie nini? Ndoto yako. Mawasiliano haya hutokea wakati mtu amelala usingizi. Inaweza ikawa usiku au mchana. So ndoto mara nyingi haiwezi ikatokea ukiwa macho, ila lazima ulale, utapitiwa kwa usingizi. Na wakati mwingine Mungu akitaka azungumze na wewe hata kama ni mchana, unaweza ukapitiwa na kausingizi tu fulani, alafu mara ghafla unaota, kumbe ndio Mungu ameamua kuzungumza nawe kwa staili hiyo. Anaacha ujumbe hapo, baadaye unashuka unasema nimeota ndoto, na pengine unaweza ukaelewa maana yake, ama kama usipojua maana yake unatakiwa kufahamu tafasiri ya ndoto hiyo. Fahamu kila unachokiota katika ulimwengu wa fahamu kila unachokiona katika ulimwengu tulionao, hilo jambo unaloliona lina asili yake. Na chochote unachokiona katika ulimwengu wa mwili kilianzia rohoni kabisa. Chochote unachokiona kilianzia rohoni, kilianzia katika ulimwengu usioonekana, kilianza katika wazo ambalo mtu mwingine hawezi kuliona. Yaani wewe huwezi jua mimi nawaza nini hapa, huwezi jua. Labda nikwambie ninachokiwaza, ama Mungu akupe neema ya kujua huyu anawaza kitu fulani. Hapo Mungu amehusika kukupa neema. Lakini chochote kinaanza katika mfumo wa wazo. So kinaanza katika ulimwengu usioonekana. Mtu anapokuwa na wazo la kujenga nyumba, hatujui kama hajatuambia anataka nijenge nyumba. Mtu anaponunua kiwanja na asikwambie hapa nitajenga nyumba hii, kabla hajajenga mwenzako kwenye kile kiwanja, ye tayari mchoro anao. Na hata kabla hajakwenda pengine kwa mtu anayechora, inawezekana kabisa akawa na ramani ya ile nyumba na anaona kabisa. Yaani anakiona kitu ambacho watu wengine hawaoni. Bwana pesa sana. Sasa tuangalie aina ya ndoto. Leo nikwambia tutapiga kipande kidogo, alafu tutapata nafasi zaidi ya kuweza kusikia aina ya ndoto tulizonazo. Sema amen. Tuangalie aina ya ndoto. Tuangalie aina ya ndoto. Na ndoto zenyewe zimegawanyika. Haleluya. Kila mwanadamu anaota ndoto. Na ndoto zina namna mbalimbali. Zifuatazo ni aina ya ndoto kama ifuatavyo. Ndoto ya kwanza, ndoto zinazotoka kwa Mungu. Kuna ndoto mtu anaota inatoka kwa Mungu. Uanze kuelewa. Kuna ndoto. Sasa unapoanza kujua hivi, hata mtu akikwambia nimeota ndoto, kama unaufahamu unajua hii ndoto ni ya Mungu, lakini hii ndoto sio ya Mungu. Sasa kuna ndoto zinatokana na Mungu. Bwana pesa sana. Ndoto ni mpango wa Mungu kama njia ya kuwasiliana na mwanadamu. Hizi ndoto chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo ndoto ni njia kabisa ambayo Mungu anaitumia kuwasiliana na mtu. Anawasiliana naye. Lakini kwenye ndoto pia za Mungu, ndio maana nazungumza wakati mwingine hizi ndoto zinahitaji shule ya kutosha na ufahamu wa kutosha. Hivi unajua pia kuna ndoto inatokana na Mungu lakini ikawa ni ya kutisha. Yaani inakutisha lakini ni ya Mungu. Bwana pesa sana. Haleluya. Unaweza usinielewe lakini utanielewa tu. Kwamba sipo ndoto inamtisha kabisa mtu, ni ya kutisha. Inatisha. Lakini ndoto hii inayotisha, Mungu imekusudia yule aliyoiota kwa njia ya ndoto. Mungu anakuwa anamtafuta mtu. Anamtafuta mtu amtoe kule aliko, amlete upande wake. Ndoto unaota ya kutisha. Kumbe kupitia ndoto Mungu anasema utaokoka tu. Si unahubiriwa utaki, mimi nakuja kwa njia ya ndoto. Ndoto inatisha kweli. Kupitia ndoto hiyo kumbe inamtafuta mtu aokoke. Inamtafuta mtu arejee kwa Bwana. Wakati mwingine inawezekana umeshajichanganya. Sasa unaweza ukaota ndoto, kwa mfano, unaota ndoto uko uchi na unatembea bila nguo lakini huoni aibu. Unaota hiyo na umeokoka. Sasa unaota ndoto hiyo kwamba mbona niko uchi. Ndoto hii inakuwa inakusumbua. Kumbe ni ndoto ambayo Mungu anataka wewe utengeneze naye. Maanake kuna sehemu umeharibu.
Unakuwa unajiona mtupu, inakufadhaisha. Na wakati mwingine inafadhaisha mpaka watu wengine. Kwa maana nyingine kuna mahali umeharibu. Sasa Mungu anataka utengeneze na yeye. Unaota ndoto, mbona niko uchi, natembea niko uchi. Hii inakuwaje? Manake Mungu anataka utengeneze na wewe. Inawezekana kuna aibu mbele yako inayokuja. Inawezekana umeshafanya mambo ambayo ni aibu. So Mungu anakutafuta kwa namna hiyo utengeneze na yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa ndoto ya namna hii itakufanya umtafute Mungu. Tuangalie mtu mmoja aliota ndoto ya kutisha na ni mtu wa Mungu kabisa. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 7 na ule mstari wa 13 14. Tuangalie hapo kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 7 mstari wa 14, 13 14. Maandiko yanasema hivi: hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto. Yaani Ayubu anasema ndipo ambapo unanitisha kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akamtisha mtu kwa njia ya ndoto, lakini ndoto ile ikawa na lengo la kuweza kutengeneza na mtu, ila ni ndoto inayotisha, lakini imelenga wewe utengeneze na Mungu, imelenga Mungu akurejeshe. Sasa inategemeana ndoto unayoiota ni ya namna gani. Inawezekana ya kutisha, wala kaa usiki shetani, ila inamrejesha mtu, ni ya kutisha kabisa. Bwana pesiwa sana. Haleluya. Hivyo wakati mwingine ndoto za kutisha zinaweza kuwa ni kutokana na Mungu, zinaweza kuwa zinatokana na Mungu mwenyewe, ila lengo amepanga kumrejesha mtu. Hata Danieli pia aliwahi kuota ndoto ambayo inatisha. Tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 4 na ule mstari wa 5, tuone hapo. Kwa hiyo wakati mwingine zinachanganya, lakini hakuna namna, utazielewa tu wakati ambapo unavyozidi kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Inasema hivi, Danieli sura ya 4 mstari wa 5, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Aliota ndoto iliyotia hofu. Ni kama mimi nianze kuota ndoto niko uchi natembea. Manake hii ndoto lazima nitie hofu kwamba manake aidha inakuhitaji utengeneze, kuna kitu umekifanya na hujafanya toba, ama aidha Mungu anakuambia mbele kuna aibu. Sasa manake mbele kuna aibu, mwanangu, ingia kwenye maombi ya kufuta aibu inayopangwa na adui yako mbele. Kuna mambo wanadamu yanawapata ni aibu. Unaweza ukakimbia mji, ni aibu. Na siku zote shetani huwa anapanga kumwaibisha mtu. Kuna watu wameaibika kwenye haya maisha na aidha wakaamua kuyamaliza maisha yao. Kwa nini? Unapangiwa tukio ambalo hujawahi kuona. Na shetani kuna wakati anapoamua kutengenezea tukio la aibu, hata kama una madigrii yako, hata kama unaitwa profesa, huwa mtu anampiga upofu wa macho, upofu wa akili, anachokifanya yani anakuwa haelewi. Sasa akishatimiza na akakuweka kwenye ile hali ya aibu, ndipo ambapo anaifungua ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Anaufungua ufahamu wako. Unafanya tukio ambalo yani mpaka jamii husika inasema kweli mtu huyu na usomi wote huo. Shetani ana kaida kumpiga mtu upofu, alafu anaiachilia aibu. Sema nakataa aibu yoyote inayokusudiwa kwenye maisha yangu katika jina nani? La Yesu Kristo. Kwenye jamii tunazoishi watu wengi wanafurahia sana upatwe na matukio ya aibu, alafu waseme tulimpa siku yamemfika, tuone atastahimili kwa hili, atakimbia mji huu. Wanadamu walio wengi wanatamani waibike, wanatamani ushindwe, wanatamani ushindwe. Sasa Mungu kuna wakati mwingine wanaandaa tukio la aibu mbele yako. Tukio hilo la aibu mbele yako wanajipanga kabisa kwamba siku likitokea Siku ikitokea nikawasikia watu fulani wanasema hivi, kuna mtu mmoja alipatwa na tukio. Yaani wao wakafurahia. Ni tukio ambalo la kuhuzunisha, lakini nikwambie hivi, ni nyumba, kuna nyumba zingine unafikiri roji, yani vyumba unakuta 20. Vyumba pale vimejengwa nyumba, yani labda ina vyumba 20, wamepanga watu. Wale wapangaji walichanga hela. Alipatikana mbuzi, alipatikana kilo ya mchele, alipatikana kreti za soda. Wakapika. Wanasema analo leo, atatushushie nani na msosi. Kuna wanadamu wewe waone tu. Kuna siku ya kukupata. Kuna mtu anaweza akafunga mtaa akasema tuleni na kunywa tufurahie. Kwa nini? Maana yake kwenye maisha haya tunaishi, wakati mwingine tunatengenezewa matukio ya aibu. Usifikiri tu kwamba mtu amekutwa na tukio fulani ukafikiri akili yake. Kuna mwingine alisetiwa ili aibu hiyo impate. Umeelewa? Unasetiwa kabisa, halafu wanashangilia watu, wanafurahia. Sema kila michoro ya aibu inayopangwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, nafuta michoro hiyo kwa damu ya Yesu Kristo, haitakuwa kwangu. Amen. Wanatengeneza, wanasema aha, amelipa kodi ya nyumba mwezi huu, mwezi ujao labda sijazaliwa na bibi yangu fulani, taenda kwa bibi yangu, atafukuzwa kwa aibu. Bwana pesa sana. Sasa wakipanga matukio ya aibu, yabadilishe yawe kwao. Yaani kila ambacho kinapangwa kikupate wewe, kilicho kibaya cha aibu, badala kikufike, libosaka yawafike wao katika jina lani la Yesu Kristo. Hapa anatueleza kwamba anapatwa na hofu. Hiyo ni aina ya kwanza ya ndoto. Ndoto ya pili zinatokana na shughuli nyingi. Hebu mwambie bibi yako shughuli nyingi. Shughuli nini? Nyingi. Shughuli nyingi sana, mawazo sana. Haleluya. Mawazo mengi sana. Bwana pesa sana. Oho. Roho Mtakatifu ananiambia funguka, usiache hata moja. Na mimi nitafunguka, sitoacha hata moja. Haleluya. Tasoma maandiko haya, Mhubiri sura ya 5 inasema hivi. Sura ya 5 mstari wa 3. Ni afadhali usiweke nadhiri. Oh no. Nimeenda kitu gani hiki? Okay. Sura ya 5 mstari wa 3 inasema hivi. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Mpumbavu mwenye wingi wa maneno. Sasa shughuli nyingi ni vipi? Kwa mfano, hebu chukulia mfano sasa, nijitolee mfano mimi. Shughuli yangu unapiga debe pale. Oya Mwanza, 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 oya mwanangu unaenda. Oya vipi usizingue wewe? Gari hapa inaenda. Oh, oya vipi wewe? Umeona vizuri? Huyo ndio mume wako sasa. Ndio nikawa mimi. Nikilala pale usiku uko na mama yoyo. Unaanza oya vipi oya Mwanza? Oya Kasamwa, Kasamwa, Kasamwa. Oya, oya Busisi hiyo inapitia. Wewe baba yoyo wewe huko kitandani, shughuli nyingi, anaota. Unajua kuna watu kwenye ndoto wamejikuta wamelopoka yale walioyafanya ya asili kwa wake zao, wanajikuta analopoka. Hapa kuna watu huwa wanaumbuka. Oh baby, si ulisema nikutumie tu 500,000 baby wangu, mbona nimeshakutumia? Analopoka kwa njia ya ndoto. Mama anasikia kuna mtu katumia 500,000 kwa njia ya ndoto. Hey, hey. Kwa njia ya ndoto. Shughuli nyingi. Bwana pesa sana. Shughuli nyingi. Na kuna watu hapa, inawezekana kuna watu walifanya maamuzi kwa njia ya ndoto. Yaani saa kama sisi wachungaji tunakutana na vitu vingi. Kijana anaweza kumwambia bwana mchungaji, nimeonyeshwa nini? Kuna binti Bwana atakuwa amesema. Bwana amesema kumbe sio Bwana. Tatizo lake kwenye mawazo yake huyo binti kaingia sana.
Asubuhi akaenda kuchota maji, amekaa sehemu kwenye jua, anamwangalia binti wa watu anaenda kwenye maji. Hafanyi hata shughuli. Akiwa anaenda sokoni kakaa sehemu anamwangalia, anamwangalia. Utaacha kumuota wewe? Eti na uhakika kabisa Bwana amesema, yani ananijia kwenye ndoto nikilala. Tatizo mawazo umepeleka pale. Wewe message kwa siku unatuma message 1000. Simu nyingi za kutosha. Utaacha kumuota hapo. Ukiambiwa mwanangu hapo, lakini nasikia kabisa sio Bwana. Mchungaji huyu ni Bwana kabisa, ni Bwana. Anakuja kwa njia ya ndoto. Sio kwa njia ya ndoto. Akili yako. Oh, yani namuota tunaenda mpaka supermarket. Ulishawahi kwenda naye supermarket wewe? Nimekaa naye eti ananipikia ananilisha. Wewe kijana wewe. Unamwaza mno. Na vijana walivyo eti ana hii, unajua kimona binti ana umbo namba 8. Anapenda namba 8. Unaweza ukaiona leo namba 8, kesho itakuwa namba 10. Lazima ujue wewe unapenda namba 8, kesho itakuwa namba 10. Anachanganyikiwa na weupe, anachanganyikiwa na nini? Yaani kwa hiyo mtu unaweza ukaota shughuli ulizozifanya nyingi. Shughuli nini? Nyingi. Ndio kama hiyo. Mtu yuko hapo, oya Mwanza, oya wapi, oya wapi, Nyankumbu, wapi, Matrole, wapi, wapi. Anaweza akaota. Kwa hiyo kuna watu wanaota ndoto kutokana na shughuli walizozifanya na story. Kuna watu wanapenda story, hasa wale waongeaji sana story. Anapiga story za hela, mwanaume huyo bwana, jamaa fulani amepiga mamilioni milioni 200, akaenda usiku anaota milioni 200. Kumbe story za kijiweni kwenye kahawa. Anatembea na ndoto za utajiri, kumbe ni zile story wanazopiga za nini? Za hela, anajipa matumaini na wala hapambani. Ndoto za kijiweni. Wengine wanaenda mbali, akikaa pale ni kupiga piga tu story, oh cheki yule demu, ah jamaa anafaidi kweli, anafaidi. Usiku ni kuota wake za watu, ndoto. Mpaka mtu anataja na majina. Oh, mama Sosoma. Wewe mama Sosoma umelala na mke wako hapa hata umtaji. Vita inaanzia. Kuna ngumi zingine zinaanzia ndani watu kwa njia ya ndoto. Wanapelekana kwa balozi, unashindwa kusema huyu baba anaota anataja wanawake. Ndoto. Mimi nikwambie hivi. Hey. Wakati mwingine wakati tunalewa watu walikuwa wanasema huyu kichwa chake chepesi sana, bia moja tu. Sasa ukipime kichwa chako, bora wakati mwingine ujizuie kusema, kwa sababu utajikuta umelopoka na masiri mengine ambayo hukutakiwa kuyataja. Haleluya. Kwa hiyo shughuli nyingi hapa mtu anazozifanya zinampelekea aote. Ukiwa unapenda kuangalia mamuvu ya hatari hatari, mara mazombe mara manini, kuna watu wanaota, hey, hey, ananikimbiza. Wewe baba nani unakimbizwa wapi? Mapicha unayoangalia. Yale anapenda kule mapicha ya kutishatisha, ndoto zake za kutishatisha. Kwa nini? Ndio anayoangalia. Hivi hujawahi kupita za kitotototo unawaambia wenzako, jamani nisubirieni hapo nikojoe. Kumbe unakojoa huko kitandani. Shughuli nyingi. Unakuja kushtuka, hivi kumbe nilikuwa nasema nikojoe, kumbe kitandani. Umeshakojoa hapo, kaubaridi kamekuja, unashtuka, ah nimekojoa, nimeharibu. Unaanza kuhangaika kugeuza godoro. Sasa sijai kujua kama kuna mtu alishawahi kusema jamani nisubirieni hapo niende nini kubwa ile kubwa, alafu unajikuta umepuu kwenye kitanda. Haya. Shughuli nini nyingi.
Ndoto hii. Sasa usiombee mwanamke ukawa na kichwa chepesi. Yale unayozungumza mchana na mashosti wako unaenda kuyabwaga usiku. Mume ameshinda hayupo, anakurekodi tu. Kuna watu wamerekodiwa na waume zao wake zao kwa njia ya ndoto. Kwa mashosti akija hii vaccine nitailipa tu. Nitailipa tu. Gia ya kwanza nitamwambia naumwa malaria. Uliyazungumza huko kwenye ndoto unaota malaria, unamdanganya mume wako ili akupe hela. Kwa hiyo anashtukia. Kwa hiyo hapa shughuli nyingi mtu anazozifanya zinampelekea aote. Kwa hiyo inawezekana ndoto alionayo mtu inatokana na yale ambayo kwenye maisha yake anayazungumza. Umeelewa vizuri? Halo? Halo? Hey, inatokana na hayo ambayo anafanyaje? Anazungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tupige hatua. Ndoto nyingine ni ndoto kutoka kwa shetani. Shetani pia anaotesha watu ndoto. Na watu wengi wameoteshwa ndoto na shetani zinazowachonganisha. Bwana apewe sifa sana. Sasa hapa kuna vitu vinachanganya. Unaweza kuota ndoto inayokuchonganisha na ndugu yako kabisa, inakuchonganisha kabisa. Mara nyingi ndoto za shetani nyingi zina uchonganishi ndani yake. Lakini mara nyingi pia ndoto ya shetani kama ni ya shetani ambayo mtu ameota na Mungu akaingilia kati humo ndani, huwa inaonyesha ufanye nini ndani. Shetani mara nyingi ndoto zake ni uchonganishi. Yaani ni kama picha inaisha, haijulikani steering nani nani alifia wapi. Inaishia tu. Unaweza ukaona ndugu yako amechukua panga na kukimbiza, alafu ukashtuka tu. Mara nyingi inachochea hapo. Lakini pia hapo hapo ina uwezekano pia ndoto hiyo hiyo Mungu akawa anafunua jambo ambalo sio zuri. Lakini mara nyingi anapofunua jambo ambalo sio zuri, huwa anatoa na solution ya hilo jambo ambalo unaliona kule. Kwa mfano, kama ni fitina ya ndugu yako, anawaza mabaya juu yako, ndani ya ndoto inawezekana ikakupa maelekezo, muombee huyo mtu au msamehe. Manake muombee huyo mtu, ama funga hivi ama fanya hivi, manake lile jambo ambalo limepangwa litokee lisitendeke. Na wakati mwingine manake ndani yake yawemo mapatanisho kati ya wewe na yule uliokosana. Shetani mara nyingi hapa anazitumia hizi ndoto kutenganisha watu kwenye hii shetani. Mara nyingi anatumia silaha hiyo. Lakini pia anatumia kupanda magonjwa. Ndio ile unasikia mtu anaota anakula chakula. Nikwambie, yani pilau nilikuwa sijaila siku nyingi sana, nimepiga kwa njia ya ndoto. Kumbe unapandiwa mavidonda humo, unapandiwa kila kitu, mauvimbe kwa njia ya ndoto. Na wakati mwingine kwa njia ya ndoto wanasajili. Makampuni ya simu leo ukipita barabarani unasikia watu wanasema anatangaza kampuni fulani la simu, mtandao fulani, anasajili. Ulimwengu wa giza na yenyewe unasajili wanachama, unasajili wajumbe, inasajili wachawi wanaingizwa. Na leo sasa hivi wanatumia mifumo sana ya watoto wadogo. Ukishaanza kuona mtoto anakataa ibada, kuwa makini. Ukianza kuona mtu mzima mambo ya ibada bada, bana anakuambia nikiingia kanisani kichwa kinauma, kuwa makini. Huyu inawezekana tayari ameshaingizwa. Sasa wanachokifanya huwa wanasajili watu kuwa washirikina, kuwa wachawi. Kuna uchawi wa mtu yani anafanywa kuwa mwanachama hata kama alikuwa hataki. Wao wanamchagua, wanasema fulani, na wakishasema fulani wanakuwa wanakuja kwa njia ya ndoto. Sasa unaota unakula vitu, unaota unapaa, unaota uko kwenye vikao fulani, tayari ile roho inaanza kupandwa ndani. Kwa inawezekana usiwe mjumbe automatically ambaye utakwenda yani physical, kwa maana kwamba utakwenda kwenye vikao, yani utakuwa unafahamika kwenda hata kwenye vile vikao vyao unaonekana kwa mwili hivi, lakini inawezekana ukawa nakutumia. Yani kuna mtu anakuwa mchawi anayetumiwa.
Yaani hivi mtu anakuwa ni mchawi asiyejijua kama ni mchawi, lakini anaota ndoto za ajabu ajabu, kumbe zile ndoto ndo anakuwa yupo kwenye function, anatumika. Unaona umepana ungo tu, umeenda wapi, umetua sehemu, umewanga, ile ukija kushuka unaiona yuko kitandani, manake wewe unayetumika, lakini wanakutumia katika ulimwengu wa roho. Si kwamba umeingia kama physical, yani kimwili kabisa, wanajua kwamba yani unawajua na wanachama wengine. Hapana, wanakutumia wewe. Na ndio maana kuna watu leo wameshikwa ushirikina ingawa sio washirikina. Kwa nini? Hawa wachawi wanamtumia mtu ambaye umemweka huko. Kwa anapokwenda kuwanga anaonekana yeye, nyuma yake kuna mtu mwingine. Ama wakati mwingine wanachukua sura ya mtu wanaitumia. Hujawahi, lakini unatumika. Tumeona kuna watu wameshikwa uchawi, si wao, wako wanaotumia sura za watu. Sema naikataa hii, sema naikataa katika jina nani? La Yesu Kristo. Hizi ndoto za nini? Za shetani. Bwana pesa sana. Haleluya, haleluya. Ndoto za nini? Ufalme wa nini? Wa giza. Sasa hizi ni aina ya ndoto. Somo letu ni refu sana na tunaendelea nalo vizuri sana. Tuangalie aina ya ndoto na maana yake na maana zake kwa ufupi hapa ambazo niko nazo kabla sijaenda kwako. Nilikwambia leo nitakuwa na mambo machache sana, lakini natamani kusikia kutoka kwako. Lakini somo hili ni refu sana, tutaendelea kupiga hatua ujue mambo mengi yanayohusiana na ndoto. Yaani nataka kwenye hilo eneo uwe vizuri, lakini pia kama kuna vitu vinakusumbua tuhakikishe tunapambana navyo mpaka unakaa sawa sawa. Sema amen. Bwana pesa sana. Sasa tuangalie ndoto hizi. Ndoto ya kwanza, ukiota umeshikilia funguo nyingi, ndoto hiyo ni nzuri. Yaani umeshikilia funguo nyingi mkononi. Umeota umeshika funguo nyingi mkononi. Ndoto hii ni nzuri. Hii ni ndoto inaonyesha fursa nyingi kwenye maisha yako, kwamba unazo fursa nyingi hata kama sijatokea, lakini kuna fursa nyingi unazo kwenye maisha yako, kwamba kuna fursa nyingi. Sasa unachotakiwa ni kuomba. Unamshukuru Mungu, lakini unaomba hizo fursa zitokee, kwa sababu wakati mwingine fursa zinapoonekana yuko anayezuia, anakuzuia usifikie zile fursa. Kwa Mungu anakuonyesha kwamba unazo fursa nyingi, una funguo nyingi. Funguo inafungua malango. Kwenye maisha haya kila hatua anayopitia mtu kuna lango aliyopita ndio likampa hayo mafanikio. Hata kama hauoni mlango kama huu ambao tumeingilia hapa, lakini kwenye kila hatua kuna mlango ambao mtu amepita na ukaweza kumpa kila alichokipata. Kuna lango la kupitisha. Sasa funguo hii inaonyesha wingi wa fursa. Kwa hiyo hapo unachotakiwa unamshukuru Mungu na kisha unaomba kwamba Mungu, hizi fursa zije sasa, kama ni za kibiashara, kama ni za kidini, yani zije hizi fursa. Bwana pesa sana. Lakini ndani yake pia hizo hizo kwenye hizo funguo fursa, manake ni mpaka mtu wakati mwingine hujawahi kuwa na kwako, manake ni dalili njema kwamba utajenga na utamiliki. Bwana pesa sana. In general inaonyesha baraka kwenye maisha yetu, maisha yako, funguo. Sasa hii hutakiwi kuanza kukemea toka shetani, toka funguo, toka funguo. Hii unaiombea itokee. Wewe hujawahi kuona vijana huna gari lakini umeweka ufunguo hapa, umening'iniza hapa. Ni nzuri, yani maana yake anatabiri kwamba one day poa tu itakuwepo. Mwanangu Ebe amelala hapo, nilicheka sana siku moja. Nikaona naye ameweka ufunguo hapa. Alimuona mtu fulani Filipo waga anakuja pale ana ufunguo hapa. Sasa nikajiuliza huyu mtoto kaupatia wapi mpaka akaweka hapo ufunguo? Kwa sababu ni jambo jema, basi nikafurahi tu. Kwa hiyo unaanza kuona weka ufunguo hapa. Unatabiri mambo. Haleluya. Yatabiri nini?
Mambo ni jambo nini jema. Yaani hata kama ukichukua ukaning'iniza kwako, unasema hii funguo ya gari weka hapo, one day nitakuwa na gari, unaweka hapo. Yaani unatabiri, unaumba kitu. Ndio maana vijana wengi unaona hapo wamening'iniza, wanatabiri mambo kwenye viuno vyao. Haleluya. Sema hiyo naipokea. Mungu akupe fursa nyingi 2025. Na kabla ya mwaka hujaisha Mungu akutendee jambo kubwa. Usimame kwenye madhabahu hii useme ya kwamba Bwana amefanya. Ninaziona fursa mpaka uzidiwe na fursa. Sema amen. Zikawe kwako. Zikae kwako. Yaani wakati mwingine mpaka ugawie na watu wengine. Waambie jamani, yamenizidia haya mambo. Hebu chukua na wewe hili jambo. Fursa zinakuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Nimezungumza hapo funguo. Nasikia mama anasema na mimi nitaanza kuweka ufunguo kwenye kiuno. Sasa anafunga kwenye kanga, inaning'inia ya gari. Jambo jema. Haleluya. Funguo. Ndoto nyingine huko tunakokwenda kuanzia wiki ijayo nitakuwa nakuja na ndoto kama ndoto za aina fulani nakuja nazo hivi. Kama ni za wanyama ukiota hivi inakuwaje nakuja nazo hivyo. Ukiota tairi limepata pancha. Ukiona ukiwa ndani ya gari halafu tairi likapata pancha, ndoto hiyo ni mbaya. Yaani uko ndani ya gari halafu mara ghafla gari imepata nini? Pancha. Nilikuta nakumbuka naongea kitu kimoja kwamba mtu kaingia kwenye agano hatakiwi kunyeshewa na mvua. Kawa nasema sasa ikitokea gari imepata pancha na mvua inanyesha unafanyaje? Inabidi ukae humo humo mpaka siku mvua ikate. Ikinyesha siku tatu unafanyaje? Sasa hii ndoto inaashiria kushindwa kwa maisha na hata kibiashara. Unashindwa kimaisha na biashara. Sasa ndoto hii unapoiota inakufunulia uchukue hatua, usilale. Na nikufundishe kitu kimoja, kwa sababu ndoto Mungu anazungumza na sisi, adui pia anaweka mambo yake. Wakati mwingine ni vizuri pale kwako kwenye kitanda chako, hebu uwe na kadaftari pembeni, kadayari. Kuna mambo Mungu anaweza akazungumza na wewe ukashtuka usiku kabla hujasahau, kwa sababu adui ana kazi moja. Unapoota ndoto yeye anapambana kukusaulisha. Sasa unachokifanya unaandika. Uielewe, unaanza kutafuta maana yake. Andika, kwa sababu kuna maelekezo ya kimungu ambayo Mungu anani anakupa. Sasa hii ndoto unaanza kuishughulikia. Unakataa kwa jina la Yesu Kristo kila mipango mibaya ya kushindwa kwenye maisha yangu. Ninakataa. Imeandikwa, naweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Unakuwa na andiko la kusimamia, nitaweza kwenye biashara yangu. Kila uharibifu unaopangwa hauna mamlaka. Yaani unafanya hivyo. Ndio maana adui anatumia akili ya naweza nikasema akili ya ndani sana ili usijue. Ukiota gari imepata pancha alafu hauna gari, si unapuuzia tu. Ndoto mengine bwana. Kwa hiyo mimi siku nikinunua gari, gari yangu itakuwa napata pata pancha. Washindwe, nitaweka tairi mpya. Umeisha. Yaani anakuja kana kwamba ukiota ulipuuzie tu lile jambo. Sasa wewe una historia, hata babu hajawahi kuwa na gari, baba yako hajawahi, na mbaya zaidi hata baskeli hamjawahi kuwa nayo. Sasa ndoto ya gari si unaona unaipuuzia tu. Umeelewa vizuri sasa? Unaipuzia. Kumbe ni jambo ambalo linakuonyesha kwamba mwanangu pambana hapa. Haleluya. Iandike njozi yako na uielewe. Na kama ni ya kupambana basi upambane. Na kama ni ya kuomba vitu vitokee ulivyoviona vitokee. Sasa ndoto nyingine unaota nazi iliyovunjika. Unaiota nazi hiyo. Ni ndoto mbaya. Adui zako wameazimia mambo mabaya juu yako, wameapa kukushughulikia. Unaota labda mtu anavunja nazi, ama unaota nazi iliyopasuka iko barabarani. Manake kuna namna ambavyo adui ameanza kushughulikia kama imevunjika.
Lakini unaona mtu anataka kupasua, manake kuna namna wamekula kiapo kwamba huyu tutashughulika naye. Hujai kuona mtu anasema ninaapa, anasema ninaapa nitadili na wewe, ninaapa. Inaweza ikapita miaka mitatu mpaka ukasahau, lakini yeye alikula kiapo. Na anayekula kiapo wakati mwingine hutegesha lile jambo aliloapa, anaweka kwenye mitego, kwa sababu sema hapa anasema itakuwa hivi, so anaweka. Mtu anapoapa anaweza akategesha mtego wake akasema 2027 mwezi fulani tarehe fulani hili jambo litampata. So unasema tu kiapo tu, maisha yanaendelea, unasahau. Likija kukupata ushaga sahau. Ndio maana kuna watu wakati mwingine wametamkiwa vitu, baada ya vile vitu kuwapata walishaga sahau, kwa sababu ilipita muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni ndoto nayo. Ukiota unakataa kupokea pesa ndogo kutoka kwa mtu, ni ndoto nzuri, ni ishara ya kuongeza kipato. Yaani unakataa kupokea pesa ndogo. Ndio ile ndoto mtu anaota nini? Labda anapewa nani kama hizi, anapewa koni koni. Sasa hii unakataa, unapewa 200, 100, 50, unaikataa. Hii ni ishara ya kuongezeka, lakini pia ni ishara ya kutokuwa masikini. Bi yake ukiona unapokea au kupata pesa ndogo zaidi ni vibaya. Adui zako wanataka kuharibu kipato chako. Unapokea au unaokota fedha ndogo, manake adui yuko kwenye mchakato wa kuharibu kipato chako. Huwa anapenda kutumia msemo huu, maisha ni vita. Ukisipotaka kupigana vita, wenzako wanapigana. Usipotaka kushindana, wenzako wanashindana na wewe. Hakuna mahali ambapo utaomba ushindane na mtu, lakini kuna watu ambao watashindana na wewe hata kama hawajakutangazia, ila wanashindana na wewe. Na ndio maana kuna watu wengine kudhihirisha kabisa. Wengine wameenda wamefikia mahali unamsalimia hakuitikii. Na unajiuliza nilishakosana naye nini huyu mtu? Ila hakuitikii. Ni vita. Maisha haya ni vita. Na adui ni roho anayewavaa watu. Kuna wengine level yao ni ndogo sana. Yaani yeye anatamani akuone kila siku. Aidha uko chini, atamani kuona umepata chai asubuhi, atamani kuona cha mchana umekula, atamani kuona cha jioni umekula, anatamani kuona unalalamika, unalia juu ya maisha haya, ama unaishi maisha fulani ya omba omba, ndio furaha yake. Kwa hiyo mwingine anaweza akakuona uko vizuri, anasema acha tumtengeneze. Anaingia vita na wewe bila wewe kujua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaingia vita na wewe bila nini? Kujua. Kai kumsikia mtu mmoja anasema, kwa hiyo wanatuonyeshea wanazo sana au vipi? Kwa nini eti? Unajua kuna ile watu zamani sana kulikuwa kila nyumba wanachimba jalala. Sio kama siku hizi. Siku hizi dogo sababu umekuwepo watu wanaweka kwa nini? Then magari yanapita. Sasa unakuta nyuma ya nyumba kuna jalala. Na ile jalala watu wanatupia ugali, wanatupia wali, wanatupia nini? Kwa hiyo unasema kwa hiyo anachokifanya maana yake wachawi ndugu yangu hawana dogo. Atakachokifanya anasema ngoja sasa tuhakikishe kwamba hapa chakula kisiwepo. So kuna watu wengine yani ile tu unabadilisha, unakula hiki, unafanya vile, unaamua kutengenezewa mazingira ya kupita kwenye shida hata chakula. Sasa unapopata maarifa haya na ufahamu huu, lengo ni kukusaidia wewe ili kuweza kushindana kwenye hii dunia ambayo inashindana na wewe hata kama hutaki. Wako wanaoshindana na wewe. Bwana pesa sana. Yaani wewe hata kama unasema mimi niko salama, sina kisa na mtu, sina kisa na chochote, shetani ana kisa na wewe. Ndio maana alituondoa kwenye bustani ya Eden kupitia Adam na Hawa. Lakini bado hajatoka, yuko duniani pia anapambana na sisi. Kwa hiyo huyo shetani ni roho, lakini shetani huyo huyo anawaingia wanadamu ambao wanaanza kupambana na wewe.
Na wakati mwingine hawaingii wanadamu, ila shetani anapambana na wewe tu. Ndio maana kuna watu wengine hata kuamka tu, amelala saa 2, kuamka anaamka saa 6. Ndio anaenda kufungua nini? Sehemu yake ya biashara saa 6. Na akifika hapo saa 6 anapiga piga story kwanza na kina nani, majirani zake pale. Saa 9 kasoro ndo anafungua lango. Wewe umepigwa. Umepigwa. Kuna watu wavivu kweli, yani mvivu. Na kuna wengine wamekaliwa tu, ni binti ni kijana, binti unakuta ni mvivu. Miaka 22 anaamshwa. Mpaka sasa hivi umelala saa 5 hii. Utaolewa na nani? Hasa kama mama anasema utaolewa na nani? Vijana pale wanasikia, familia zinasikia, kwa sababu wakati mwingine bahati humfika mtu kulingana na watu wanaosikia kutoka kwako, kwa sababu watakuwa mashahidi. Kuna jambo hili likufikie na litokee, kuna mtu mmoja ataulizwa. Sasa huyo anaenda kuulizwa ana habari gani zinahusiana na wewe? Oh, nataka nikaoe bwana ako kabinti. Ah, huyo. Hey. Huyo. Huyo. Kwani vipi? Huyo. Huyo anaamka saa 6. Saa 6. Hey. Huyo asiyejua kufua. Nikwambie hivi, watu wanakujua zaidi ya vile unavyojijua wewe. Huyo asiyejua kupika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanakujua zaidi ya vile unavyojijua wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni nini? Maana yake adui anaweza akakupandia tabia ambayo si yako, ukajikuta iko ndani yako. Bwana pesa sana. Haleluya. Sema naikataa. Sema naikataa. Mguse jirani yako. Ndoto yako ni ipi? Mwambie tunataka tusikie ndoto yako. Mwambie nataka tusikie ndoto yako. Tujifunze kupitia wewe. Leo nataka tupitie ndoto za watu. Tuna muda wa kutosha, tuna lisali zima hapa na madakika yake. Kwa nilikwambia natamani tusikie ndoto za watu. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Yes, nataka tusikie ndoto za watu.